Kuhusu CJ wetu, mimi nasema ya kwamba mtu mwenye amefanya Wakenya wanateseka saa hii ni huyu CJ. Huyu CJ ndiye alitupea Gachagua, huyu CJ ndiye alitupea William Samoei Ruto, huyu CJ mwenye tuko naye, na akatuambia ni hot air. So hii story hii, hata mimi saa hii nasema hii story yenye natuambia ya kwamba amenyang'anywa sijui security, amenyang'anywa nini nini, hata sisi tunasema hiyo ni hot air. Wewe ndio ulituletea hii hot air. Kula hot air yenye ulituletea. Hatutaendelea hii mambo yenye umetuletea wewe, hii mambo ya maisha ya Wakenya wanalialia, mambo ya SHA, mambo ya elimu, mambo ya help, ni wewe ndio ulituletea. Kama ungetuletea hii serikali, hatungekuwa pale penye tuko. Hii serikali wewe ndio ulituletea, na hii serikali utuletea na Muamerika. Sasa unabeba mzigo yako kwa sababu saa hizi haufanyi kazi pamoja na the Trump. Na Trump ameapishwa. Wale polisi wenye ulikuwa umepewa wengi ulikuwa nao, walikuwa polisi ulikuwa umepewa na Biden, kwa sababu ulifanya kazi yenye walikuwa wamekuambia ufanye. Saa hizi umenyang'anywa. Ngojea polisi wenye utaletewa na Trump. Si Ruto alikuwa ametupea polisi, amekupea polisi. Hiyo security ulikuwa umepewa na Amerika, walikuwa wanakurudishia mkono kwa kazi yenye ulifanya kunyima Raila Amolo Odinga haki yake. Na sisi tunajua uliletwa hapo na country tatu, uliletwa hapo na British, America na Israel. Hawa watu ndio walikuwa na serve interest yao, ndio ukakuja na kitu ya hot air, ukatangaza hot air, na Trump ametangazwa. So Trump ameanza kazi. Trump, hiyo ni kazi Wakenya. Mimi naambia tu Wakenya, hii vitu mnaona CJ analia, Trump ameanza kazi. Na ndugu yangu, jua ya kwamba ukiambia Raila Amolo Odinga hii ni hot air, hata wewe kaa tengeneza kichwa yako. Na saa hii huwezi ambia Raila Amolo Odinga hii ni hot air, na Raila Amolo Odinga afanye handshake na mtu na wewe uendelee kukaa hapo. Huyu CJ, huyu mama Koome ni lazima aende. Huyu mama ni lazima aende. Ule mtu mwenye anachangia hii nchi kuwa na maisha ngumu sana ni huyu mama, na ni lazima aende. Tutafanya juu chini, ni lazima uende. Hata kama Ruto atakaa hapo miaka ngapi, but hii takataka tunaanza na chini, tunafyeka takataka yote, ama CJ nini nini, tunafyeka. Ndio tukifika kwa IEBC, tukileta IEBC, tukileta CJ, tunaleta watu wenye wako justice, wenye wako serious na hii nchi. Mimi nataka kuambia huyu CJ, angalia kesi zenye zikienda kotini vile anafanya. Angalia ndugu yetu kutoka anaitwa kutoka Molo, Raymond. Raymond aliuawa. Na mimi huwa nasema hii nchi unaweza uawa. Katika hii nchi kuna aina tatu ya wauaji. Aina ya kwanza ni serikali, which is the government. Aina ya pili ni opposition, na aina ya tatu na watu wenye tumeletewa wanajiita activist. Activist wenye tumeletewa na wanaongozwa na shoga mkuu former CJ Willy Mutunga, ndio anaongoza hii group ya activist, ya kwamba kama unajua ni wewe kama unajua unatoka Western ama Luo Nyanza, jua ya kwamba kuna kitu ile inaitwa divide and rule. Activist, I'm sure kama si activist waliua ile Raymond, ndio waseme ni serikali, ndio wa divide Wajaluo na Waluhya, eti muone watu wenye wanateswa, ndio muone watu wenye wakishikwa wanauawa, eti watu wa kabila, watu wa region zingine wakishikwa wauawe, ndio nyinyi mtoke nje. Mimi najua watu wenye waliua Raymond ni watu wawili, it's either opposition ama the so called activist. Hao ndio tunajua kama serikali inataka kuua mtu, tunajua system ya serikali vile inauanga mtu. Serikali ikitaka kuua mtu, kitu ya kwanza ni risasi. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili ya serikali, kama mtu ameuawa na serikali, inanyonganga, inanyonga na inakuacha hapo. But activist ndio uwanga wanakatakata watu. Hawa watu unaonanga activist, angalia Wakenya wenye wanakufanga. Yule Mkenya mwenye amekatakatwa, serikali haina time ya kukatakata mtu.
Serikali ile risasi ama unyonge. So ndugu yetu aliuawa, it's either activist ama opposition ndio waliua ndugu yetu. Wanataka kufanya ionekane eti mnaona mko kwa serikali na watu wengi wanauawa, nyinyi ndio mnaua watu wetu. Na nataka kuambia serikali, na mnafaa mtuambie ukweli ya kwamba kwa nini watu wengine wakiteka nyara wanarudi kama wako hai, watu kutoka region zingine wanarudi kama wako hai, but watu kutoka region ya Western region as a whole, Western region kutoka Kisii kwenda mpaka Trans Nzoia wanapatikana kama wako kwa magunia. Ni game gani inaendelea? Inafaa mtueleze tujue kwa nini watu wetu wanashikwa. For example, sisi hapa tuko na matanga, tuko na ndugu yetu alitekwa nyara, amepatikana kama ameuawa. Na hii hatuwezi sema ni serikali, ni hao activist, ni hao opposition ndio wamefanya hiyo kazi. So ndugu zangu, mimi nawaomba msimame na ukweli. Ukweli ni kwamba Ruto ameachiliwa na mlima. Na kitu yenye nataka kuambia Ruto, aamue. Hii Kenya ni kuamua. It's either uko na Luo Nyanza ama uko na Wakikuyu. Amua, acha kuweka mguu mara mbili hivi. Hawa watu wa mlima washakuacha na hakuna siku watarudi kwako. So kama umeamua kukaa na watu wa Nyanza, kaa nao, fanya nao kazi. Hawa watu ndio watakupigia kura, lakini watu wa mlima washakuacha. Mimi nimeona bado umewacha, umeongeza CS zingine na bado wamekuacha. Hizo CS zote, ule mwenye hata umechelewa kutoa huyu former CJ, former speaker Muturi, toa yeye, enda Nyanza ama enda Western. Ama nimeona hata watu wa Eastern wanakuunga mkono. Kuna wengine wametusiwa kama Farah Maalim ametusiwa juu yako. Enda huko, eka kwa kiti, acha kupembelezana na watu. Simu moja ameruli hii Kenya bila kura zao watu for 24 years. Hakuwa na kura za Mkikuyu na ameruli. Na ni wao ndo walimweka hapo. Sasa wewe hao Kikuyu washakuweka kwa uongozi. Tumia akili yako. Tafuta njia ya kukaa kwa hiyo uongozi. Wakishakuweka hapo, tafuta njia ya kukaa kwa hiyo uongozi. Umalize tamu zako kama uko serious. Na kama uko tu serious, sisi tutajipanga tukuje tukutoa hapo. Tuweke mtu mwenye tunajua anataka kuwa serious. So nakuomba ndugu yangu, nasikia wewe ndio rais wa hii nchi. Ni lazima tutafute sisi tu prove kama wewe ni rais. Sisi kama bunge la mwananchi hatuja prove. Tutafute. Hii nchi ni kidogo sana kwetu kama bunge la mwananchi. Ukitaka tukampeni, tutakupigia kampeni. But kama bado unang'ang'ana na hao watu wenye washa kutoka, endelea kukaa nao. Kuwa serious. Watu wa Western, watu wa Nyanza, watu wa Mombasa, watu wa Eastern wameamua kutembea na wewe. Sasa it's upon wewe kuamua. Achana na hii group nyingine. Hao watu washakuacha. Tafuta watu wa kutembea nao. Na amua hii Kenya, it's either uko na Luo ama uko na Kikuyu. Ndio Kenya iendelee. So amua. Umekuwa kule miradi, umefungua miradi. Amua uko wapi. Na nikimalizia hapa Kenya, especially in Nairobi. Mimi nataka kuambia watu wa Nairobi ya kwamba tuko na serious governor, a serious governor candidate ambaye anakuja. Serious one. Serious governor, not a joke. Serious governor ambaye anaitwa Babu Owino.
Kiongozi.
Babu Owino ni kiongozi. Na mimi naambia ule mtu mwenye mwanaona Babu Owino haezi ama hii Nairobi, enda pahali pengine, kama kuna hapa kaunti jirani, kuna Kajiado, kuna Machakos na kuna Kiambu, unaweza songa hapo ama uende kwenu kule. But a serious governor mwenye tuko naye, na mimi nasema kama speaker wa mwananchi ya Jacaranda, a serious candidate governor mwenye tuko naye ni Babu Owino, Paul Ongili. Huyu ndio serious candidate mwenye tuko nayo.
Daktari. Daktari.
Hawa watu wengine hatuoni pale penye wanaweza tupeleka. The only person mwenye anaweza tufanyia hapa kazi, mwenye anaweza simama na vijana, wamama na wazee ni Babu Owino, Paul Ongili, na anaweza simama na watu hapa hivi.
Hao watu wengine ni story tu, watakuwa wanakupigia nini nini nini, lakini hakuna kitu cha watakufanyia. Mtu mwenye anaweza kusaidia wewe, kama unajua ni kijana hii Nairobi, kama unajua ni mama hii Nairobi, ni Paul Ongili, Babu Owino, ndiye anaweza simama na wewe. Na ukikuja upande wa senator, mimi naunga mkono seneta wangu Edwin Sifuna.
Wakenya.
Naunga mkono seneta wangu Edwin Sifuna. Sifuna ndio seneta hapa, na Sifuna ndiye anasema mambo ya ukweli, na yeye ndio SG wa ODM. Yeye ndio SG wa ODM. Na kama kuna mtu anapinga Sifuna, eti Sifuna oh, Sifuna kama kuna mtu mwenye amesimama na vijana ni Sifuna. Kama kuna mtu amesimama na watu wa Nairobi ni Sifuna. Sifuna kuna qualities. Na Sifuna anaongea vile baba anaongea. Baba Ruto akiwa ilikuwa Kisumu, baba ali oversight Ruto mbele yake na aliuliza maswali Ruto mbele yake. Hiyo ndio kitu Sifuna anafanya saa hii. Sifuna hataki ile uongozi ya kuwa sycophant kwa Ruto. Sisi the only person tunaweza kuwa sycophant kwake ni Baba Raila Amolo Odinga. Lakini ikifika upande wa Ruto, huwezi kuwa sycophant wa Ruto. So ndugu zangu, hawa watu wawili ndio watu tuko nao, Babu Owino na Sifuna. Hao wengine hatutambui na hatujui kama wewe ni mwana Nairobi. Na inafaa tufanye kazi, tutembee pamoja, tuone hii nchi imebadilika. Asanteni sana.